Hamjui Mungu tu.
Amjue Mungu.
Eh.
Kwa Flower Bugatti alikuwa amjui Mungu.
Hamjui Mungu. Na kama itashindikana kwake, basi wengine ambao watasikia waokoke. Asirudie.
Asirudie.
Yaani mimi hilo tu ndo neno langu ambalo naweza nikamwambia asirudie tu. Kwa sababu wokovu waga sio wa kuonja onja. Ukija kwenye wokovu uje tu ukae, ukirudi tena, kurudi tena huku kwa Mungu waga ni vigumu sana.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
What's up, what's up, what's up guys, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka Benety Media. Mtangazaji wako kwa siku ya leo niite Jafri GK, nyuma ya kamera nikiwa director kumuita director Boni, na ripoti nikiwa mazingira ambayo wachezaji ama madansa wanacheza kwa ajili ya nyimbo ya Mungu bana, huku Flower Amos akiwa ni kiongozi ambaye anaongoza msafara mzima wa timu hiyo ambao wanafanya official video ya nyimbo yao fulani hivi. Kama ni mara yako kwanza, kisha subscribe, like na comment. Vile vile hapa niko na Flower Amos atatueleza zili ya ile ambalo tumemkuta nilifanya hapa siku ya leo. Ya, vipi hivi mdada Flower, unaendeleaje?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mudi yako ya leo iko vipi? Maana naona kama umepoa fulani na pindi upo mazingira ambayo yanahitaji ule ureality wako.
Hamna, sijapoa, niko kwenye uhalali.
Upo kwenye uhalali.
Yeah.
Yaani ina maana hivyo unavyoongea hivyo ndio unavyo perform kwenye nyimbo hivyo, kama umepoa fulani kama ujala hivi.
Kuna tofauti wa kuongea na kuperform. Hapa tunaongea.
Okay, kwa kuwa ni the first time kuonekana kwenye screen ya Benety Media, watazamaji wangetamani kukufahamu. Labda pengine jina ambalo unatambulika na maisha, jina lako la kweli unaitwa nani pengine?
Naitwa Maua.
Maua.
Eh.
Ndio ukaamua kubadilisha ukaitwa Flower.
Eh.
Alafu ukaongezea Amos.
Amos jina la wazazi.
Jina la wazazi. Au sio bana?
Mm.
Labda mudi yako ya siku leo iko vipi bi mdada Flower Amos?
Kama unavyoona tu nipo location. Kwa location waga kunahitaji mood. Na nipo kwenye mood ya 100% kabisa.
Labda bi mdada Flower Amos, kwa wale wasiomfahamu, akiwa location ni mwanamke ama mwanamuziki wa namna gani akiwa location?
Nikiwa location nataki waga nataka kwanza niwe kwenye mood, alafu pia waga nazingatia sana kuwa na watu. Sio kwamba eti kwa sababu nipo location ndo niwe najitenga tenga, hapana.
Unazingatia sana kuwa na watu ukiwa location.
Eh.
Au sio bana?
Tu kama hivyo.
Pengine labda hii location inaweza kuwa inahusiana na nini? Labda nyimbo ni ya kwako ama umeshirikishwa, yaani imekaje kaje hii ya leo?
Tunakuja kushuti nyimbo ya kundi yetu. Kwa sababu mimi naimbaga kwenye kundi, japokuwa nilifanya muda mrefu naimba mimi mwenyewe, lakini akaunti ilikuwa ile ile ya kundi. Lakini ile kundi sasa hivi tushakuwa wengi, kwa hiyo tunakuja kushuti nyimbo ya kundi yetu.
Nyimbo ya kundi yenu.
Eh.
Labda umejisikiaje baada ya kuacha kufanya kazi peke yako au kushiriki, kusimama kwanza kusema kwamba leo nafanya kazi na wenzangu na nilikuwa nafanya kazi peke yangu? Umejisikiaje baada ya kitu kama hicho kuwa kimefanyika kwenye mzunguko wako wa maisha?
Nimejisikia vizuri na nimeona poa, lakini sio kwamba eti nimeacha kufanya peke yangu. Eh, kwa sababu mimi tu nafanya peke yangu na kwenye kundi pia nafanya.
Unafanya peke yako na kwenye kundi pia?
Eh.
Labda Bi Mdada Flower ni mtu wa namna gani kwenye tasnia ya muziki wa gospel?
Mimi ni mtu tu wa kawaida. Eh.
Na nikirudi nyuma siku chache zilizopita au miezi, Bi Mdada Flower alifanikiwa kuchukua tuzo. Kevin Yeri alifanikiwa kuchukua tuzo ya chipukizi bora. Labda unaona Kevin Yeri ile tuzo ilikuwa inamstahili ama vipi?
Nilikuwa ninamstahili kwa sababu macho ya watu ndo ambayo waga anatoa tunzo na alionekana anastahili. Kwa mimi siwezi nikasema kwamba alikuwa stahili wakati ndo alichukua.
Yes, kwa unavyomtazama Kevin Yeri na wewe sasa hivi, unahisi Kevin Yeri mbele yako ni mtu ambaye anatakiwa kuzungumza lolote ama ndo vile tu amepewa shavu kwa kuwa ni bigi, kwa kuwa ni wa kiume na wewe ni wa kike?
Anaweza kuzungumza tu. Eh. Kwa sababu yupo vizuri. Kwanza ni mtu ambaye amenitangulia.
Amekutangulia.
Eh.
Kwa hiyo ni the best zaidi yako.
Kutangulia sio kufika wala kutangulia sio kujua, ila tu nimesema ni mtu ambaye amenitangulia. Kwenye kuimba alianza mbele yangu. Ndio maana nimesema anaweza akaongea tu. Eh.
Okay, nikirudi nyuma, Bi Mdada Flower Amos alipigwa collaboration na Fisto Achumbo. Pongezi kwanza kwa kazi nzuri uliyofanya.
Asante na amina.
Na pengine nilikuja kuona nyimbo yako ilipigwa hadi Wasafi. Labda ulijisikiaje baada ya kuona nyimbo yako imepigwa Wasafi?
Nimeshukuru Mungu, malengo kidogo yanataka kutimia.
Malengo kama nataka kutimia.
Eh.
Labda ni nyimbo yako gani nyingine ambayo iliwahi kupigwa Wasafi tofauti na hiyo ambayo ulipiga na Fisto Achumbo?
Hakuna, ni hiyo tu.
Labda uliona tofauti gani wa nyimbo ya Fisto Achumbo na nyimbo ambazo ulizimba hapo awali?
Utofauti ulikuwepo mwingi tu. Eh. Lakini hakukuwepo ule wa ajabu sana kwa sababu kama biti ni zile zile.
Beat ni zile zile.
Mm.
Okay. Kutokana na situation nzima ya ulimwengu wako wa muziki, unaona ni mwanamuziki gani mwingine ambaye anaweza kuperform vizuri au ukafanya naye collaboration nzuri kwa hapa kwetu kumzidi Fisto Chumbo?
Mimi siwezi nikakadirisha kwamba wewe anamzidi nikipiga naye itakuwa imezidi, hapana. Ila tu waimbaji ni wengi na
Ambao wanamzidi?
Mimi siwezi nikajua kuzidiana ni nyinyi ambao mnatutazama ndio mnajuaga jinsi tunavyozidiana, lakini sio wenyewe waga tunajiona tuko sawa tu.
Okay, kwa unavyotazama ulimwengu wa muziki wa gospel mwelekeo wake sasa hivi, unaona huu mwelekeo wake gospel itafika wapi kwa huu mwelekeo?
Gospel itafika sehemu kwa sababu naona kila mtu anapambana sasa hivi.
Kila mtu anapambana.
Alafu kwanza kwa hii miezi tu kila mtu ameamka.
Au sio? Hizi jitihada za Flower Amos miaka miwili au mitatu mbeleni atakuja kuwa mwanamuziki wa namna gani? Kwa unavyojitazama mwenyewe.
So, unajua hata miaka inabadilika, kwa hata mimi nitabadilika tu. Kuna vitu baadhi vitabadilika, kama nitakuwa nimekuwa mkubwa na akili itaongezeka.
Utabadilika.
Yani ile ambayo wanasemaga maarifa waga yanaongezeka kadri siku zinavyoenda. Kwa hata kesho maarifa ambayo ninayo leo, kesho sitakuwa nayo, lazima yataongezeka. Kwa siwezi nikasema kwamba nitakuwaje, ila tu naamini baadhi ya vitu vitakuwa vimeongezeka sana.
Unajua kuna baadhi ya maneno ya Flower Amos kama anashindwa kuyaelewa, ningetaka kujua vipi uko kwenye ndoa ama upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye ndoa.
Na upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano.
Vipi tutegemee ndoa ya Bimdada Flower Amos lini labda?
Siwezi nikatarajia ndoa sasa hivi wala kupangilia.
Au sio bana?
Sipo tu kwenye ndoa na sijapangilia yani.
Labda okay, tuachane na hilo. Ni muziki gani ambao uliwahi kufanya Flower Amos ukasema huu muziki nimeimba kwa ajili ya kuwaelimisha watu au kuwafanya watu waokoke? Tunatambua uliwahi kufanya collaboration na Feti, ulifanya collaboration na Follow Bugatti, ulifanya collaboration na Fisto Chumbo, ulifanya kazi zako binafsi nyingi tu za kutosha. Labda wewe ndani ya hizo nyimbo zote ulizozifanya, ni nyimbo gani ambayo ilikuwa ni ujumbe kwa ajili ya watu? Watu wamuelekee Mungu, watu waache hivi wafanye hivi. Ni nyimbo gani ambayo labda pengine unaona ndio ilikuwa ni ujumbe mkubwa zaidi ya nyimbo zako zote?
Nyimbo zote waga zinaelekea kumshauri mtu. Yaani ukiwa unaangalia nyimbo zote utakuja kukuta kama vile zinaongelea kitu kimoja. Ndio kama hivyo.
Nyimbo moja sasa iliyoelimisha, natamani kujua moja tu. Nyimbo ni zako na wewe mwenyewe ambao uliimba nyimbo zako ndio unazielewa zaidi ya mtu yoyote, maana idea ilitoka kichwani mwako kabla ya kukifanya kile kitu ulifikiria.
Wokovu, kuna nyimbo ambayo inaitwaga Wokovu.
Wokovu. Nikitamani wapigie chorus kidogo ili waelewe wokovu, maana unaposema wokovu ataenda kuchukua wokovu kweli ndani wanaisoma.
Nimetumwa na Mungu nije kukuokoa. Mimi siwezi kubali upote nami ninaona.
Kabadia. Hiyo nyimbo uliimba na Follow Bugatti. Wokovu. Labda unahisi ni kitu gani ambacho Follow Bugatti amepungukiwa nacho hadi ukaamua kufanya verse ambayo ni wokovu?
Amjui Mungu tu.
Amjue Mungu. Kwa Follow Bugatti alikuwa amjui Mungu.
Amjui Mungu.
Amjui. Kwa hiyo anatakiwa amjue sasa.
Anatakiwa amjue Mungu. Na sikuimba tu kwa sababu yake.
Uliimba kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya watu wengi.
Watu wengi. Follow Bugatti aokoke. Awe kama mtumishi Majaliwa.
Aokoke na ikibidi hata kama yeye hataokoka. Yeye mmoja asipookoka lakini watu 10 wakiokoka, si unaona hiyo nayo ni vizuri.
Kwa uliimba vile ili Follow aokoke awe kama mtumishi Majaliwa.
Na kama itashindikana kwake basi wengine ambao watasikia waokoke.
Labda una ujumbe gani wa kumpa mtumishi Majaliwa ambaye ni Mkristo mwenzako ambaye alitoka huku akaenda huku, inamaanisha alitoka huku ambapo kulikuwa kuna giza akaelekea kwenye nuru?
Niseme tu kwanza Mungu ambariki, pia asirudie.
Asirudie.
Yaani mimi hilo tu ndo neno langu ambalo naweza nikamwambia, asirudie tu. Kwa sababu wokovu waga sio wa kuonja onja. Ukija kwenye wokovu uje tu ukae, ukirudi tena, kurudi tena huku kwa Mungu waga ni vigumu sana.
Ni vigumu sana. Au sio bana?
Ndio kama hivyo.
Ushauri wako kwa watu kama hao au watu ambao waliwahi kumtumikia Mungu lakini bado wanabebwa na dunia, unaweza kuwashauria kitu gani?
Wakumbuke tu. Wakumbuke kwamba ya dunia waga hayana mwisho. Hakuna marefu, hakuna kwamba hakuna aliyeanza kayamaliza haya ya dunia.
Labda malengo ya Flower Amos kwenye muziki wa gospel, ana malengo gani?
Kufika mbali tu, Mungu akibariki.
Kufika mbali. Mungu akibariki. Unajua kuna kufika alafu kuna kubariki.
Na ndio maana nilisema yote.
Ndio maana nimesema yote.
Nitafika Mungu akibariki, ila kama akubariki sidhani kama naweza nikafika, maana mimi bila Mungu sio kitu.
Labda tutegemee project gani kutoka kwa Flower Amos siku za hivi karibuni?
Project ipo. Kuna collab ambayo nimeiandaa.
Collab. Basi tubie siri basi. Mungu msiri sana lakini
Nimesema hivyo nishatoa siri collab.
Collabo. Labda ameshirikishwa msanii wa gospel ama msanii wa kidunia?
Wa gospel.
Wa gospel. Nani huyo tumfahamu?
Sio wa kufahamika sasa hivi, ila tu ni msanii wa gospel, ni wa kiume sio wa kike.
Au ni Vocal Free?
Hamna.
Maana ndio watu ambao wanaona mpo karibu sana siku hizi, sijui nini kinaendelea kati yenu.
Kwa hiyo nafikiri tupo karibu sababu ya collab? Hapana. Ni mtu tu msanii mwingine wa kiume. Hiyo bado ni itakuwa ni surprise yenu.
Lakini kwa nini Flower Amos ni mtu ambaye anapenda sana kufanya collaboration na wanaume? Licha kwamba ushafanya collab na wakike, ila wanaume unakuwa unawapa kipaumbele sana. Kwa nini?
Napendelea tu kwa hivyo.
Kwa kuwa ni watu ambao serious au?
Wapo serious na tena hawana mambo mengi.
Hawana mambo mengi. Kwa kike utasikia naenda kufua, na hizo bado ndo zitaki.
Hamna hata kwenda kufua. Unajua tukiwa wa kike kila mtu sina
Na ile kuna ile kujikuta ile kujiinua.
Sina tukiwa wa kike hata mmoja anaweza kawa hapa mwingine kawa hapa. Hakuna ambaye ataweza kumsogelea mwenzake hata kumsalimia. Kila mtu anajisikia kama nikienda mimi ndo nitaonekana nimefanya hivi.
Labda huwa mnafanya hivyo kwa nini labda?
Mimi sijui, ila mimi naweza tu nikamwendea mtu na nikamsalimia.
Basi ningetamani wa promise na kuambia watazamaji wa Benety Media neno lolote lile ambalo ni la matumaini, neno lolote lile ambalo ni la kuwafariji, kuwafuta machozi, neno lolote lile la kuwaokoa ambao wapo kule wamuelekee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mimi niseme tu kwamba nawapenda sana. Nawapenda, nawapenda, Mungu aendelee kuwabariki. Ambao wako kwenye matatizo wajipe moyo tu. Ni muda. Ni muda. Kuna mtumishi mmoja alisemaga kwamba ni muda. Kama leo nafurahi, kesho nitalia, na kama leo nalia, kesho tu nitafurahi. Kwa hiyo ni muda. Pia niseme kwamba nawapenda, muendelee kunisupport. Mimi Flower Amos, mwimbaji wa gospel. Mimi bila nyie sio kitu. Na pia nategemea support yenu itakuwa kubwa kwangu. Kuna nyimbo yangu naiandaa ambayo ni collab, na ni collab kubwa, sio ya kitoto. Msikose kunifuatilia.
Asante sana kwa muda wako. Imani hapo umeenjoy mtazamaji wa Benety Media, na umesikia maneno mengi kutoka kwa Bimdada Flower Amos, na kuwashauri ambao hawamjui Mungu wamjue Mungu, na kuwashauri ambao walikuwa wanamtumikia Mungu waendelee kumtumikia, maana ukitoka kwa Mungu huwezi kurudi tena, na ukirudi basi utarudi wewe sio mzima tena, utakuwa upo safi na salama. Nyuma ya kamera nikiwa Director Boni, kwenye mic ikiwa ni Jeffrey GK. Na sina mengi ya ziada. Ciao.